Makofi kwake. Yupo makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Eusebius Nzigilwa. Yuko balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Angelo Accattino. Yupo Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Yupo Baba Askofu mstaafu Tarcisius Ngalalekumtwa, makofi kwake. Makofi tena kwake. Tunaye Baba Askofu Martin Ntumba kutoka jimbo la Karonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu la Malawi. Baba Askofu, karibu sana. Makofi kwake. Tunao maaskofu wakuu Juda Tadeus Ruwaichi kutoka askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaye Baba Askofu Mkuu Damian Dallu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea. Tunaye Baba Askofu Renatus Nkwande, askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Tunaye Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa Jimbo Kuu la Arusha. Tunaye Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Tunaye Baba Askofu Stefano Musomba, askofu mteule wa Jimbo Jipya la Bagamoyo. Tunaye Baba Askofu Salutaris Libena, askofu wa Jimbo la Ifakara. Tunaye Baba Askofu Joseph Mlola wa Jimbo la Kigoma. Tunaye Baba Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo la Kahama. Tunaye Askofu mteule, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Tabora ambaye atapewa uaskofu tarehe 25 mwezi wa 5, Askofu mteule Josephat Bududu. Tunaye Askofu Titus Mdoe, askofu wa Jimbo la Mtwara. Tunaye Askofu Eusebius Kiando wa Jimbo la Njombe. Tunaye Askofu John Ndimbo wa Jimbo la Mbinga. Tunaye Baba Askofu Philibert Muhasi wa Jimbo la Tunduru Masasi. Tunaye Baba Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo la Shinyanga. Yupo nasi Baba Askofu Severin Niyomgizi wa Jimbo la Rulenge Ngara. Naye Baba Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo la Musoma. Tunaye Baba Askofu Flavian Kasala wa Jimbo la Geita. Tunaye Baba Askofu Almachius Rweyongeza wa Jimbo la Kayanga. Tunaye Baba Askofu Simon Masondole wa Jimbo la Bunda. Tunaye Baba Askofu Methodius Kilaini, askofu mstaafu msaidizi wa Jimbo la Bukoba. Tunaye Baba Askofu Robert Mario, askofu wa Jimbo la Same. Yupo nasi Baba Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha.
Tunaye Baba Askofu Anton Lagweni wa jimbo la Mbulu. Tunaye Baba Askofu Ludovic Minde wa jimbo la Moshi. Tunaye Baba Askofu Bernard Mfumbusa wa jimbo la Kondoa. Tunaye Baba Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida. Tunaye Baba Askofu Beatus Urasa wa jimbo la Sumbawanga. Tunaye Baba Askofu Mwagala Vincent Cosmas wa jimbo la Mafinga. Tunaye Baba Askofu Godfrey Jackson Mwasekaga, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya. Tunao Abate wa Abasia ya Peramiho, Abate Emmanuel Mlwilo. Yupo nasi Baba Abate wa Ndanda, Abate Christian Tem. Yupo Baba Abate wa Mvimwa, Abate Pambo Kulolwa. Yuko Baba Askofu wa KKKT, Askofu Blaston Gavile wa Diocese ya Iringa. Baba, popote ulipo tunyoshie mkono. Asante. Yupo Baba Askofu Joseph Ngomi wa jimbo la Anglikana la Iringa. Wakuu wote wa mashirika ya kitawa ya masista, popote mlipo, naomba msimame mtupungie mkono, mumpongeze baba askofu wetu mpya. Asante. Na wakuu wa mashirika ya kiume wa mapadi na mabruda, simameni mtupungie mkono. Wakuu wa taasisi za baraza la maaskofu, seminari kuu, marekta, magombera, wote tunaomba msimame tupungie mkono. Na wawakilishi. Wakuu wa taasisi zingine za baraza tunaomba mtupungie mkono. Asante. Pia tunao waliofika kuwawakilisha maaskofu kutoka majimbo mbalimbali, tunaomba tupungie mkono kwa pamoja. Tunao wageni kutoka nje ya Tanzania. Tunao wageni kutoka Italia, kutoka jimbo kuu la Bologna, Padre Silvano Manzoni con tutti quelli che sono venuti da Bologna. E gli altri che sono lì giù, dove sono? Grazie, grazie, grazie mille. Tunao wageni kutoka India, walimu wa baba askofu wetu mpya wa Iringa waliomfundisha sayansi biolojia. Atakapoongea mambo ya biolojia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, usije ukamwambia anachanganya dini na sayansi. Professor from University of Kerala, the professor of our new bishop, please wave your hand. Thank you. Welcome. You will get time to greet our new bishop. Tunao marafiki wa baba askofu kutoka Croatia. The friends of new bishop of Iringa from Croatia, Christian and others. Please, wherever you are, I want to see you. Thank you wherever you are. Lakini tunaye Mtanzania, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaye Mtanzania Italy walikuwa wanahitaji padri, wakaja Iringa, wakamchukua kijana wetu akaenda kuanza kusoma kule na akawa padri kule, Na akawa raia wa kule, na kwa sababu hatuna uraia wa mnaita nini, dual citizenship, kwa hiyo amekana uraia wa huku kwa ajili ya Yesu. Sasa hivi yeye ni raia wa Italia. Monsinyo Lucas Lukinga. Baada ya utambulisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuomba uje utambulishe, alafu yatafuata ya hotuba baadaye. Nikutambulisha tu, baadaye utakuja kumkaribisha pia mgeni kutoa hotuba. Sasa hivi ni kuwatambulisha viongozi wetu.